Hizi ripoti za sports kutoka hapa visiwani Zanzibar. Mimi naitwa Said TZA. Kama ambavyo unavyoona, hili ni gari la timu ya Azam ambao tayari imeshabeba wachezaji kwa ajili ya kuwapeleka eneo husika kwa ajili ya mapumziko. Mara baada ya kikosi cha Azam kuwasili, AyoTV pamoja na millardayo.com imepata nafasi ya kuzungumza na msemaji wa klabu ya Azam ambaye anaitwa Hashim Ibwe, na haya ndo ambayo alikuwa anazungumza kuhusiana na mechi yao kuelekea siku ya kesho ambapo watacheza na Malindi, na gemu itachezwa katika viwanja vya Amani Stadium majira saa 10:15. Na msemaji amezungumzia mchezo huo wa kesho walivyojipanga na mambo mengine mengine.
Na tuko tayari kwa ajili ya hili kombe. Yeah.
Safari yenu ilikuwaje kutoka Dar es Salaam kuja hapa?
Raisi, haya sasa unapanda Kilimanjaro 7 unategemea unakujaje Zanzibar? Ubwete ubwete, nimefurahi kumuona Loveness kwanza, nimefurahi kumuona Loveness. Lakini kubwa zaidi nafikiri wachezaji wetu wamefurahi kufika Zanzibar kwa mara nyingine tena, knowing historia ambayo tunayo na hili kombe, knowing ukubwa wa timu ambayo tuko nayo na kila mtu vile anavyotaka kujithaminisha mbele za watu. Kwa hiyo kwetu sisi kama Azam FC nadhani hakuna obstacle yoyote ya kutufanya kushindwa kuchukua hili kombe. Wanaokuja waje watatukuta sisi tupo.
Tukiwa tunazungumza na watu kuhusiana na Kombe la Mapinduzi kwa mwaka huu 2023, wanakuambia kuna utofauti sana. Wewe ndo umetua hapa sasa hivi, unatamani kuona utofauti gani ama kitu gani ambacho unatamani kukiona?
Kwanza natamani kuona ule utamaduni wa vipaji halisi Zanzibar ukiwa unaendelea, na natamani kuona Azam FC ikiendelea na utamaduni wake wa kuvuna vipaji kama ambavyo tumekuwa tukivuna mara zote. Ni kitu cha kawaida sana, na this time around pia tunawaahidi kwamba tukikutana na mchezaji ambaye ni exceptional, extraordinary, tutachukua, tutaenda naye pia kwenye akademi yetu tuone anaweza kutufaa vipi kama walivyotufaa kina Khelfin Hamdun. Kwa hiyo kikubwa zaidi natamani kuendelea kuona soka safi ambalo linachezwa hapa, ushindani zaidi, timu nyingi zimeboreshwa, kila mtu ametengeneza timu yake kwa vile ambavyo anahisi kwamba inafaa kwa ajili ya haya mashindano. Kwa hiyo sidhani kama kuna mabadiliko, kwa sababu Kombe la Mapinduzi always limekuwa ni kombe zuri sana kulishuhudia.
Tumeona full booster.
Full mkoko, hatujaacha hata mtu mmoja mjini, na tumeongeza wachezaji 7 kutoka timu ya vijana akiwemo Kachwele na David, yule winga ambaye anacheza timu ya vijana anavaa jezi namba 52. Tuko nao hapa, tunatamani kuwapa nafasi na wao, inategemea michezo itakuwaje, lakini watu wasitegemee mchezo rahisi hata kidogo. Kile kikosi kilicho hapa watu 6 ndio kile kile ambacho tunakuja nacho kwenye kombe hili la Mapinduzi. Kwa hiyo we are ready, born ready, never been ready before.
Mnakutana na Malindi ambao siku ya jana tayari wao wameshashinda, tayari wameshashinda dhidi ya Jamhuri. Vipi mnajipanga kukutana nao?
Malindi amecheza na nani mechi ya kwanza?
Jamhuri.
Anakutana na Azam FC. Nafikiri anajua kwamba tunaweza kufanya nini. Kwa hiyo kama wapinzani tunawaheshimu, tunajua ni timu nzuri na tutawapa mechi nzuri. Yeah.
Una zawadi kwa Zanzibari?
Wallahi lazim Wazanzibari ni miongoni mwa watu wachache watakaofurahi, lakini kikubwa ni kwamba mchezaji wetu wa kwanza kwenye dirisha hili dogo la usajili tunamtambulishia hapa kisiwani. Kwa hiyo watu wakae tayari kwenye social media zetu, watu wakae tayari kwenye vyombo mbalimbali vya habari, wajue kwamba mchezaji wetu wa kwanza tunamtambulisha hapa.
So huyu anayetajwa?
Nasemaje? Mchezaji wetu wa kwanza Azam FC tunamtambulisha hapa kisiwani kwenye michuano ya Mapinduzi.
Wa huku huku Zanzibar sasa. Yaani nyumbani mnamtambulisha kwenye ardhi ya kwao.
Najua basi, najionea picha picha tu.
Tototo.
Tututu. Umefurahi eh?
Nimefurahi sana.
Visiwani huko.
Kuna nini?
Umeona tu visiwani. Kwenye kukumbushana majukumu ya hapa na pale. Umefikia wapi?
Nyumbani.
Sawa, takuja nyumbani kuwasalimia wazee inshallah.